Mbele yangu, ukanifunike mbele yangu, ukanifunike kupitia maneno haya ninayoyaomba sasa, yasiwe ni maneno tu, lakini Bwana, ninaomba
Anza kumsihi Yesu afanye jambo.
Bwana ufanye jambo mbele yangu. Ninaomba Mungu ukanipe majibu yangu.
Sio jambo la kawaida kama unavyofikiri.
Bwana, ninaomba, ninakusihi Bwana.
Nguvu za Mungu wetu ziambatane na wewe. Yeye aliye mzabibu wa kweli awe ndani yako. Ulikula sumu, sumu inakufa. Vidonda vya tumbo unaagana nao. Ulimeza shida, nguvu ziongezeke. Yule mtoto akakua. Yeye mtoto anasema yeye za kiroho na mafanikio tele tele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga vita vya kiuchumi hivi, napigana hivi vita vya kiroho, vinapiganwa ndani na vinapiganwa nje, vinapiganwa karibu na vinapiganwa huko. Wengine walikonyonyeshwa, wengine kula kwako majini walikufuata, wakafanya uasherati na wewe, kila walichokupangia Yesu anamaliza maradufu. Wewe utaendelea kusikia nguvu inaongezeka, maana aliyemo ndani yako ni Bwana. Nguvu inaongezeka kofi kama shafi, nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka, na kila baraka zilizozuiliwa zinakuja kwako. Na kama ulikuwa umefungwa ila hujui, hapo ndo mwisho wa hiyo kamba. Na kama kuna mtu ameshikilia nyota yako, yeye walio ruhusu afanye kazi, mwambie Yesu, yeye kila kifungo iwe mwisho leo. Nimechoka, nimechoka, na imeandikwa sasa, waliofungwa utawarudisha. Mimi ni mmoja wao kupitia